Kuhusu naeleza habari ya soko huna. Wewe ni wa wapi wewe?
Wewe soko huna bana sana hivi. Sikiliza nikwambie. Wewe soko eti huna.
Soko sina.
Sana hivi ingekuwa zamani biashara ya watumwa, wewe basi uende kule kwa ajili ya kubeba mizigo mizito.
Tatizo nini? Sasa si ndio hivyo?
Sasa mimi lako
Yaani ikitokea mwenyekiti wa kijiji ananiuza mimi, ujue wewe ni wa Masesa.
Eh?
mimi nyongeza.
Kwamba bwana huyu hapa naye atakuwa anawasaidia njiani.
Sasa sikiliza nikwambie. Unavyochemka.
Nini nachemka mimi maji?
Wewe mimi kwanza sikiliza, kwanza tupange hivi.
Hatukagui. Lakini hatuko kwenye mkaguo.
Mimi ni mtz halisi. Hapo wa kiume.
Eh?
Sasa ni wa kike.
Mwafrika.
Eh! Kwanza tukienda Kongo unaweza kama
Katufungulie mlango kule ili tukajua. Ngoja ngoja.
ngoja.
Katufungulie mlango.
Sikiliza, tukisimama hivi tuambiwe binadamu wasimame. Wewe huwezi kuambiwa kwamba wewe mabaki soko mtu.
Sawa. Sawa. Sasa binadamu alikoanzia alianzia wapi?
Kwa hiyo sasa ndio wewe uanze mwanzo wa binadamu.
Sasa wewe mwenyewe sasa hivi kwa yaani haki ya Mungu ulivyo mweusi kama mafuta bunduki wewe unajiita.
Ah, mimi weusi wangu umetokana na wingi wa shughuli.
Yaani sasa wewe, yani kwa jinsi ulivyo, wakikuangalia hivi watu wanajua tu huyu bwana ni mkubwa, lakini tatizo alilonalo kulingana na hali kadumaa.
Eh. Mhm. Waliodumaa hawako hivi.
Wakoje?
Utaona mamifupa nini miguu kupinda sijui mimi mnaona na kitambi cha ghafla.
Azio sasa kitambi si afya. Sasa wewe una afya gani? Ndio maana nilikwambia kama ingekuwa ni kipindi cha utumwa mimi nikiuzwa, wewe ni wanyongeza wewe.
Mimi sina kwa shakoko. Mhm.
Bwana sikilizeni mimi niwaambie kitu kimoja.
What?
Hivi
Wewe nao nataka kutakia mada sio yako.
kwanza hizo ndevu mimi siwaelewi.
Wewe una majani.
Hizo ndevu zenu
Angoja.
Nini? Na wewe naye bwana unapenda kula, si ulizaliwa
mkazipunguze basi.
Wewe una majani.
jikoni.
Mkazipunguze basi.
Wewe ulizaliwa jikoni wewe.
Nini tukapunguza?
Imekuwa umekuwa mashehe sasa.
Kaka, tusi kwa kuwa ameingilia joki sio la kwake.
Eh, abebe msalaba yeye.
Twende. Saluni iko wapi?
Eh,
Twende we, twende tu.
Mimi huu muda wa kunyoa nywele ndevu hamna bwana. Utajuaje?
Kubaliana tu.
Nyoa mwenyewe.
Uende ikawa anaweza akawa na dili.
Ehe, mwenyekiti akipita mitaani kwako kwenye sensa watu na makazi, kati ya wewe na mkeo nani atakuwa wa kike?
Sasa ndo hapo sasa. Sasa hapo sasa. Sasa we kati ya wewe na mke wako nani atakuwa wa Mi wa kiume sina ndevu.
Wewe na mkeo nani atakuwa wa kike? Sasa si utakuwa umeshanyoa?
Siendi kunyoa.
Na mimi ninazo ila za kwangu sio ndefu.
Ina maana nataka tuende saluni tumpeleke ili yeye akanyoe, sio sisi. Hela nalipa mimi. Mi sina dili.
Oho.
Mimi ndevu sinyoi, nyoa za kwako.
Anaenda kunyoa huyu huku, sio wewe wala sio mimi.
Kwa sababu sensa watu na makazi, kati ya mimi wewe na mkeo nani
Ah. Uko tayari?
Lazima kuna me na ke.
atakuwa nani sasa?
Me ni mbuzi, ke ni kampuni.
Utampa shida mwenyekiti.